Mawengi TV, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Na leo kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo niko na wadau hapa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunajua kuna jambo kubwa sana wamefanya, uzinduzi wa jezi ya 2024 2025, na hiyo ndio imekuwa story kubwa sana mjini. Na leo niko nao hapa kuchukua maoni yao mawili matatu. Niko na Chief Kiumbe Kibegi. Jana kimeenda Morogoro bana, shughuli jana ilikuwaje?
Kwanza kama kawaida hapo umekutana na Wanyamwezi, hawa ndio watu ambao ilipo Simba na sisi tupo, wazee wa unyama mwingi unstoppable. Kwa habari ya Kibegi jana kufika Morogoro na kuhakikisha kwamba jezi zinazinduliwa pale kwa shangwe na vigelegele na kila aina ambayo inahitajika kupokelewa wana Simba, wana Morogoro, kwa kweli sisi tunawapa maua yao. Kwa kweli hili jambo limekuwa ni jema zuri. Unajua sasa hivi wana Simba sisi hatuna pressure. Umeona jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya mambo yetu kwa wakati, lakini kwa uboreshaji wa hali ya juu sana. Umeshaelewa? Kwa hiyo habari ya jezi ndio habari ya mjini.
Ila watu wanasema kuwa hizi jezi kidogo watu wamezichakachua.
Yani watu wa aina gani hao wanaosema hivyo? Kwa sababu sisi tunachokijua sisi jambo letu linakuwa la kwetu, lakini ukiunganisha jambo la kwetu na la upande wa pili, hapo ndo utapata watu wanasema. Umeshaelewa? Wana Simba sisi tumepokea jezi, ni uzi mkali sana. Hatujawahi kuona uzi mkali kama wa kipindi hiki. Umekwishaelewa? Ukizingatia kwamba wamezingatia vitu muhimu sana. Upande wa rangi freshi, lakini upande ukija wa ubora wa jezi yenyewe, kwa kweli Sandaland apewe maua yake. Tena sasa hivi tunajiita Sanda, apewe maua yake, amefanya kitu kikubwa sana. Yaani mimi binafsi nimeenjoy sana kuona uzi. Tena hususan ule mweupe, ukija ule mwekundu, ukija ule wa blue, yani balaa tupu.
Kwa hiyo Sandaland jezi ya msimu wa mwaka jana 2023 na hii 2024 2025 kuna maboresho makubwa sana amefanya.
Kila siku yule bwana anakuwa ni mbunifu. Tumeshuhudia jezi ambayo imekwisha pita msimu uliopita. Tumeona namna gani ambavyo amekuwa ni mbunifu, amekuwa ni namba moja katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Umekwishaelewa? Hakuna ambaye anaweza akasema anasimama na Sandaland kwenye upande wa ubunifu. Lakini ukizingatia wana Simba jinsi ambavyo tulikuwa tuna shauku ya kuona namna jinsi ambavyo jezi itakuja, imekuwa kwa muundo gani, michoro ilikuwa mingi lakini amekuja kitofauti. Yaani kitu ambacho amekileta sio kitu ambacho huenda watu walikuwa wanachora wanafanyeje, umekishaelewa? Ndio maana tunasema kwanza wamekuwa ni wasiri, jezi imekuja na siku ya tarehe hiyo hiyo ndio siku ambayo wanasimba wamejua jezi yao, umekishaelewa? Tofauti na upande mwingine imekuwa ni kawaida, jezi bado haijatambulishwa huku tayari watu wanayo mtaani.
Upande gani huo?
Inafahamika watu wetu wale wa nyuma mwiko, umekishaelewa? Ni kawaida yao kufanya vitu vya namna hii hapo. Lakini Simba Sport Club tumekuwa ni wabunifu, tumekuwa ni wasiri hivi sasa. Umeona jambo Mikumi pale, tumefika pale shangwe na vigelegele, watu wamepokea Simba, lakini walikuwa na shauku ya kuona jezi. Tumefika pale watu baada ya hapo walikuwa wanadhania labda kuna habari yoyote ambayo inaweza ikaja, lakini mpaka wanamfuata CEO wanamwambia vipi, habari ya jezi vipi? Anamwambia tulieni. Sandaland amekuja pale ametulia, muda umefika wa kutambulisha kama vile tulivyosema saa 9, ngome ikanyanyuka hivi, watu wakanyanyuka. Yani pale pale ndugu yangu alikuwepo huyu. Huyu ni bwana Kikuji, alikuwepo mwanzo mwisho. Ndugu yetu huyu hapo kama kawaida, mtu wa kufuatilia interview.
Ila mmezindua jezi mtoto katoroka.
Yaani
Mmezindua jezi mtoto katoroka, yuko Norway.
yule kijana tunampokea kama alivyokuja. Kama atakuja kwa heri tutampokea kwa heri, akija kishari pale ndio maeneo yake, tutampokea jinsi anavyokuja. Kwa hiyo Kibu Denis tunakupokea kama ulivyokuja. Na sasa sisi ni watu wa unyama mwingi, kwa sababu sisi tushamalizana naye ujue. Yaani ameshachukua chake afu analeta habari za Zuchu. Tayari Siji, yani ameshachukua nauli zetu afu anatuambia siji.
Kwamba siji.
Sisi tunajua taratibu ya kudili na watu wa namna hiyo hapo. Tumemsikia yule bwana ambaye anamsimamia katika mikataba, nimemsikia akizungumza vizuri sana akisema kila kitu ya Simba wamekushamaliza na Kibu Denis. Ni Kibu Denis kufanya ustaarabu wake au afanye ungwana ili kusudi watu waone ni namna gani wanavyoweka jambo lake sawa. Tunampenda, tunamhitaji, lakini akija kishari tunaenda naye kishari.
Ikitokea ndivyo sivyo, Kibu Denis Kibu Denga akapata dili huko Norway, Simba mtapata athari yoyote?
Hapana. Kwa sasa hivi mwanangu, kuna vijana pale, kuna watoto wa moto, kuna vijana wamekuja kupima wazee wote umri. Kwa hiyo tunaamini kabisa Kibu Denis vyovyote vile tutapokea jinsi atakavyokuja, kwa sababu Ukiondoa akipata timu kule sawa, tutakachofanikiwa sisi ni kumtoa mchezaji wetu, kama ni kumuuza ama ni kumtoa kwa aina yoyote, lakini tutapata faida. Kwa hiyo lakini vijana waliopo sisi hatuna mashaka nao, wamekuwa hata mazoezi yao jinsi ambavyo mwalimu anavyowazungumzia, lakini pia hata baadhi ya hizi mechi chache zilizochezwa tumeona wanapata matokeo kwa kipindi ambacho wapo ndani ya Simba hivi sasa. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunasubiri siku ya tarehe 8 tuangalie kweli eneo la Kibu tayari imekwisha pata mtimamu wake.
Na mlishinda goli 3, watu wakasema ile ligi, ile timu inashiriki ligi daraja la 4 Misri.
Aisee, yani katika Misri ukizungumzia nchi zenye maendeleo kimpira huwezi kuiacha Misri, umeshaelewa? Wale vijana unavyowaona wanaujua mpira, wanajua namna ya football ambayo kanuni zote za football, yani jinsi ambavyo inatakiwa kimpira. Kwa hiyo ukisikia wale vijana na ile timu inaitwaje?
Kanali.
Inaitwa Canary. Kana wale vijana jinsi ambavyo walikuwa wakionyeshwa, yani ile mechi ukiitizama vizuri, kwa sababu sisi tulibahatika kuiona vizuri, ukitizama vizuri ni mechi moja iliyokuwa ni ya burudani, mechi ambayo ilizidi mechi ambazo tunaziona kwa upande wa pili. Umeshaelewa? Walikutana na vijana wenzio. Umeshaelewa? Yani kuna vijana kwa vijana, unajua ndio unaona bato, si unaona vijana kwa wazee, huko vijana kwa vijana. Kwa hiyo kasi ya mpira, nani pasi za mpira, jinsi ambavyo mpira unavyopokelewa, unavyotolewa, unavyookolewa, yani vitu vingi sana vya raha za mpira, unaburudika. Kifupi ni viklipu vidogo vidogo, lakini watu waliburudika kuliko klipu kubwa, alafu unashuhudia mtu kapigwa mbili. Umekishaelewa?
Yeye alicheza na timu kubwa.
Hapana, yani ile ni timu, sio, hatuwezi kuwabeza, sisi ni watu wa mpira, umeshaelewa? Lakini kwa jinsi ambavyo wao walitumia nguvu kubwa sana, na ile timu ilikuwa ni mechi ambayo walifanya kifrendi sana, umeshaelewa? Hawakukamia kwa sababu mchezaji mmoja tu ndiye anacheza kwenye first 11, si ndio? Maana yake ni kwamba kama mwalimu angesema anaweka bato kama wao, yani kwa sababu dakika 19 tumeshuhudia wamekosa goli 5.
Tu shift, tuweke mpungi, tuna shift side. Mambo vipi?
Poa, bila kuchoka mwanangu.
Kwema kabisa.
Fresh kabisa yani.
Umezindua jezi ila kinyonge, bado hauna jezi ya sanda.
Sio hivyo. Ukisema kinyonge sina jezi ya sanda. Yaani unyonge niliokopo nao mimi hapa ni kwamba jana nilibahatika kusafiri kwenda Morogoro, tukaenda Mikumi. Na bahati mbaya zaidi iliyofanya hujaniona na hiyo jezi hapa. Nimeamka asubuhi. Pacha hapa akanipigia, bwana hebu nipitie bwana kijiweni. Nikamwambia bwana mimi naenda Sunderland, nipitie kijiweni. Sasa kwa sababu huyu ndo kiongozi wetu kwenye kibegi cha makombe, nisingeweza kumpinga. Kwa hiyo kama unaniona nina unyonge, ni unyonge kwamba nimepitia huku sijapata jezi. Lakini nikwambie tu kitu issue ya jezi. Mimi ni mtu ambaye huwa ni muumini wa vifaa vya timu yangu sana. Yaani jezi ninapotoka kila msimu lazima nipite nazo nne. Jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini, jezi ya dharura na ile jezi ambayo unaweza ukaenda hata ukweni, ile ambayo yani ni ya Simba, ina logo ya Simba lakini haina haihusi yani na mambo mengi ya mashindano.
Jezi gani kali ambayo